Hello, hello, hello mabibi na mabwana, karibuni tena katika channel yangu hii ya Official Teacher Allen, na mimi mwalimu wenu Teacher Allen nipo tayari hapa kabisa kuwaletea somo lingine la muhimu la muhimu kupita maelezo katika maisha ya Kiingereza. Somo hili linazungumzia kuhusu hofu, talking about fear, hofu au kuogopa. Talking about fear, kuongelea kuhusu kuogopa, kuongelea kuhusu hofu. Topic hii ni muhimu kwa sababu haya ni maisha ya kila siku, mtu kuogopa kitu, kuwa na wasiwasi, kuwa na hofu, ni maisha ya kila siku kutokana na mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo katika jamii. Kwa hiyo ni somo ambalo litakusaidia sana. Okay, tuangalie kwanza, nimeweka maswali ambayo unaweza kuyatumia kumuuliza mtu ambaye ameogopa jambo. Labda mimi nimekuja kwako, unaona kabisa huyu mtu kuna hofu imemwingia, labda kuna jambo ambalo limemwingia, alikuwa na hofu ya kitu fulani. Unaweza kumuulizaje? Kwa mfano, how did you feel? Labda mimi nimekusimulia, oh, sijui nini nimeona pale majambazi anapigana bunduki, risasi. How did you feel? Ulijisikiaje? How did you feel? Ya pili inasema how did you react? Pia unataka kujua alivyoona hilo jambo lililomtishia, lililomwogofya, alifanyaje? Unaweza kumuuliza how did you react? Ingine anasema what was your reaction? What was your reaction? Mwitikio wako ulikuwaje? Okay, ulisikia risasi zinapigwa. What was your reaction? Ulifanya nini? Ulikimbia? Ulilia? Ulikaa chini? Ukafanyaje? Ingine anasema were you afraid of? Were you afraid of? Je, uliogopa? Nitaweka kile ambacho wewe umenisimulia katika hiyo of. Were you afraid of dash? Why dash? Labda niseme were you afraid of the car accident? Nitakuwekea lile tukio ambalo ulikuwa unanisimulia. Were you scared of dash? Scared, afraid, kuogopa, kutishika. Were you terrified of? Terror ni neno zito sana katika masuala ya kuogopa, kwa sababu terror ni janga. Ndio tunakopata wale magaidi tunawaitaga terrorist, terrorism. Kwa terrorism basi hapo pametokea ugaidi, lakini terrorist ni wale sasa wale wanaofanya ugaidi. Sasa were you terrified? Je, uliogopa kiasi kikubwa? Sasa au yalikuwa tu maswali unamuuliza mtu ambaye tayari amekuja pale ana hofu. Were you afraid of that? Were you terrified? Anakuuliza mtu. Sasa wewe uliyeogopa, wewe uliopata tukio ukatishika, ukahofu, ukawa na wasiwasi, unaweza kujibu vipi? Kuelezea vipi mshtuko wako? Kuelezea vipi wasiwasi wako? Kuelezea vipi namna ulivyoogopa? Unaweza kusema kama ifuatavyo: I was terrified. Nimekuambia terror ni janga, maanake ulisikia ndani kwako kama kuna janga linakupata. I was spooked. Spooked ni kuogopa kupitiliza. Sasa ninapofundisha hii topic kwa Kiswahili inanibana kidogo, kwa sababu ukiangalia spooked, ukiangalia terrified, ukiangalia afraid, dictionary nyingi zinakupa maana moja tu, hofu, kuogopa, kuogopa. Sasa wenzetu kidogo wana vyeo hapa, spooked tofauti na terrified. Terrified uliogopa kabisa kwa kama kuna kitu kina janga linakupata. Spooked ulitishika, uliogopa. Kuna petrified. Petrified ndo karibia ya mwisho yani. Ukisema I was petrified by the accident or I was petrified By the lion au chochote kile, maana yake uliogopa kupita maelezo. Inaitwa petrified. I was afraid of, niliogopa. Of what? Utasema kile ambacho kimekuogofya. I was frightened of. Frightened ni kutishika, kwa sababu frightening ni kitu kinachotisha. Ukisema I was frightened, manake nilitishika. I was frightened of what? Utasema I was scared of, niliogopa. I was scared of dash. Utasema kitu gani hicho ambacho kilikutisha? I was scared of sinking by the boat. Nilikuwa naogopa kuzama na boti. It was terrifying ordeal. Ilikuwa ni jambo la kuogofya. Ordeal ni tukio fulani ambalo umelipitia ambalo hukutegemea, labda gari kuacha njia. Kama safari nilikuwa naenda Zanzibar, boti yetu ikatufanya mambo meusi, kana ruka ruka tu kwenye maji yale, lakini baadaye tukatulia. That was a terrifying ordeal. Unaona kabisa hapa naenda kufa. So it was a terrifying ordeal. Unaona ilikuwa ni jambo la kutisha maana yake. It scared the hell out of me. Wazungu wana misemo yao, saying it scared the hell out of me hamaanishi kuna moto ulitoka ndani yake. Kama hell, kama mnavyofahamu ni moto, na mtu akisema hell maana yake ni motoni, lakini kuna kamsemo kanasema it scared the hell out of me. It scared the hell out of me. Nilisikia kama, unafanyaje scared the hell out of me? Nilisikia kama, kwa jina zingine kama nilisikia kama nakufa, au nilijisikia kama naingizwa motoni, au nilisikia kama scared the hell out of me. Nilisikia kama roho inatoka. Ina tafsiri mbalimbali. It scared the hell out of me. Nilisikia kuogopa mpaka nikasikia kama nakufa au kama naingia kuzimu. Wengine wanaita kuzimu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba aliogopa mpaka akajisikia kama anaenda kuzimu. Sasa sijui nani alishaenda kuzimu akasimulia kuna tishaje. Ndio hivyo tena, tumepata maandiko, tumeyakuta, tuyakubali kama alivyo, lakini anamaanisha alijisikia kama anaingia kuzimu. It sent shivers out of me. Nilisikia natetemeka kwa hofu. Nilisikia natetemeka kwa hofu. It sent shivers out of me. Nilisikia natetemeka kwa hofu. It frightened the life out of me. It frightened the life out of me. Nilisikia uhai unanitoka kama nakufa. Nilisikia maisha, life ni kuishi, maisha yananitoka. Nilisikia kama uhai unaishia hapo. Nilisikia kama nakufa. That is, it frightened the life out of me. Ingine, it gave me goosebumps. Nilisikia vinyweleo vinanisimama. It gave me goosebumps. Nilisikia vinyweleo vinanisimama kwa hofu. Hapo anasimulia tukio. How did you react after the accident? Oh, I'm telling you, it gave me goosebumps. Anasimulia. Ulijisikiaje baada ya ajali? Hey, it scared the life out of me. Nilisikia kama nakufa. Mwingine anasema I jumped out of my skin. Jump ni kuruka. Out of my skin maana yake niruka nje ya ngozi yangu. Unarukaje nje ya ngozi? Maana yake ulisikia kama uhai unakutoka. I jumped out of my skin, nilisikia uhai unanitoka. Nilisikia roho inaacha mwili na kadhalika. Ni misemo kwa sababu haya yote ukiangalia, scared the hell out of me, isipokuwa it gave me goosebumps sio msemo. Shivers out of me sio msemo. It scared the hell out of me ni msemo. It frightened the life out of me ni msemo. I jumped out of my skin, nilisikia uhai unanitoka ni msemo. How did you react after hearing the fireworks? Labda ilipigwa mabaruti wewe ukuwa unajua.
Nitakwambia I jumped out of my skin. I jumped out of my skin, nilisikia roho inatoka. Na mwisho nasema I shook with fear. I shook with fear, nilitetema kwa hofu. I shook with fear, nilitetema kwa hofu. Topic yetu ni fupi, inaitwa Talking About Fear. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kunifuata Instagram teacher_Allen, njoo Twitter Teacher Allen, njoo Facebook Teacher Allen, njoo TikTok teacher.allen6. Ukitaka kuja hotelini karibu, amini ofisini kwangu ni hoteli ya Conway. Conway pale ghorofa ya pili, utanikuta pale, ofisi mzuri, mazingira mazuri, njoo usome upate elimu yako. Na ukitaka tuwasiliane kwa njia ya simu, karibu. Namba yangu ni 0712 42 15 83. Narudia 0712 42 15 83. Upo nje ya nchi, anza na jumlisha 55 7 7 12 42 15 83, utanipata. Na ninaendelea kusema nawashukuru sana kwa sababu watu mnasoma na subscribers wanaongezeka. Watu mnanipigia simu, wengine mnakuja ofisini kutaka elimu zaidi. Karibuni sana na nakuchagiza soma Kiingereza. Dunia sasa hivi ni kijiji, ukikaa pembeni unaachwa. Karibu sana na Mungu awabariki.